Baraza la Kimataifa la Wanasheria ICJ sasa limetaka ofisi ya mwendesha mashtaka ya umma kuanzisha uchunguzi wa kuwakamata maafisa wa serikali na mawakala waliohusika katika kuuza ardhi ambayo si halali. Hubbah Abdi anaripoti kutoka Nairobi, Kenya.
Baraza la Kimataifa la Wanasheria ICJ imeelezea kusikitishwa kwao na jinsi serikali ya Kenya inavyobomoa majumba yaliyo karibu na vyanzo vya maji na maeneo zilizotengewa barabara pasi na kufuata sheria, huku majumba mengine yaliyo karibu na sehemu hizo yakikosa kubomolewa.
Weza kuona kuwa ubomoaji huu unatekelezwa kwa misingi ya ubaguzi. Sehemu zingine nyumba za bomolewa, sehemu zingine hazijabomolewa. Na ICJ Kenya yasema kuwa serikali yapaswa kuwa mstari wa mbele kutekeleza majukumu yake kwa misingi ya kisheria.
Wakizungumza na wanahabari, baraza hilo limesema serikali ya Kenya imekuwa ikipuuza sheria licha ya mahakama kutoa maagizo kuhusu majumba yanayobomolewa.
That such disregard of subsidiary court orders is
Kupuuzwa kwa maagizio ya mahakama inahujumu sheria nchi mbele ya wananchi ambao wanaheshimu sheria, na hii itakuza kuwepo na watu wasiojali kuheshimu sheria. Tunalazimika kuhakikisha kuwa hatua zozote zinazochukuliwa na serikali zinapaswa kuwa za kikatiba.
ICJ sasa inatoa wito kwa wote waliobomolewa licha ya kuwa na barua sahihi ya ujenzi huo kuwashtaki waliouzia vipande hivyo vya ardhi.
Wale wote ambao waliohusika kwa kutengeneza title hizi za mali ya umma na wale masurveyors na mawakili ambao waliohusika, aweze kuchunguza kama kulikuwa na crimes zozote zimetekelezwa na hao watu, hatua ichukuliwe kwao.
Hata hivyo, ICJ imeshikilia kuwa wanaunga mkono kutwaliwa kwa ardhi zilizonyakuliwa, japo wanasisitiza kuwa ni sharti zoezi hilo lifanyike kwa njia ya kisheria na vilevile kutoa ardhi zote bila mapendeleo wala ubaguzi.
out the institution, because maybe anyway, that is a two-edged sword.
Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.